Dali.
Sawa bwana, kile kidogo mlichokuwa mmekitoa, mama tayari amepata godoro lake, na hapa tupo kwenye godoro jipya leo.
Mhm. Sana sana. Sana sana. Nashukuru sana jipya.
Leo usingizi utakuwaje leo?
Nashukuru yani mlatu. Nashukuru sana, niko mjini kabisa.
Ndio.
Nashukuru kabisa.
Naona watoto pia nao wamefurahi.
No, wamefurahi sana. No.
Una lipi la kuzungumza sasa kwa watu ambao wanakusupport, kwa mtu ambaye amechangia hili godoro na nini, una kipi cha kumwambia?
Kaa biashara hivi. Nauza kama mkaa hivi. Basi. Nauza mkaa kama dagaa, nyanya hivi, kama kigenge, kama kigenge nauza. Ndio hiyo basi shida yangu mpaka leo.
Okay, sasa unataka biashara.
Nauza mkaa hapa basi.
Okay. Sawa, na mazingira mengine humu ndani.
Kama ya unga unga hivyo basi mambo yanaenda. Na sina chochote hapa, sina unga, sina nini. Nipo tu hapa.
Tuwe sasa shukrani, mwambie kitu chochote, nashukuru na nini, msogelee.
Nashukuru Mungu akujalie. Nashukuru wewe umenipa hicho, nashukuru kwa kujalieni, muendelee kunipa zaidi zaidi sana. Mupate hela, mnifanyie msingi wa mkaa, mfanye msingi, mniletee riziki ya unga. Wanangu wapate kula, wanangu wapate kusoma, wanangu wapate kuishi vizuri, wanangu wadumu vizuri, na nyinyi mpate riziki huko. Basi nasaidia, nashukuru sana kwa kujalieni sana. Alhamdulillah rabbil alamin, nashukuru sana. Tuko pamoja jamaa zangu, ndugu zangu. Sikutemegea mali nitapata godoro, sikutemegea msale, sikutemegea. Najua tando basi ndio utakuwa hivi hivi tu mpaka mnani. Dole Mungu mkubwa nashukuru. Alhamdulillah, nashukuru ndugu zangu wote kunifanyia wepesi. Nashukuru sana.
Sawa basi, mimi nafikiri watu wataendelea kukusupport, watu wataendelea kukuchangia, watu wataendelea kutoa kwa sababu watu wana moyo, watu wameguswa.
Sana. Vizuri. Wewe acha, nashukuru sana.
Na watoto wataendelea kutabasamu, huyu mwana Yanga au vipi?
Ndio hapo. Asante jamani, Mungu mkubwa. Alhamdulillah, nashukuru.
Sawa. Kata. Nafikiri hapo sasa tayari
Haya baba. Tuko pamoja.
tusikilizie watasema nini tena.
Sawa sawa, hamna shida. Tuko pamoja.
Bwana ukae kidogo.